Naitwa Maganya Abdul Fadhil Rajabu, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi Taifa. Natumia fursa hii kuwashukuru wadau, kwa maana viongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wanashughulika na maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, lakini pia wadau kutoka NGO ambao kwa namna moja kubwa wameamua kuwagusa watoto ambao sisi jumuiya ya wazazi tunashughulika na malezi kwa ajili ya watoto, lakini na jamii pia. Kwa sababu wameandaa marathon, mbio za marathon kwa ajili ya kukusanya fedha kwa ajili ya utayarishaji ya ujenzi wa vituo vya watoto na makuzi mema kwa ajili ya watoto. Lakini niwapongeze kwa kauli mbiu hii ambayo wameitumia kwa mtoto ni mboni yangu. Udhalilishaji Tanzania bila udhalilishaji inawezekana. Na sisi jumuiya ya wazazi tunashughulika na malezi haya. Na ndio maana kauli mbiu yetu tunasema uchungu wa mwana ujuae mzazi. Mwana ndiye mtoto. Na mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo tunashirikiana nao na kwa kweli tumewaona ni wadau muhimu sana ambao tunatakiwa tushirikiane nao katika malezi hapa nchini. Nimetoa ahadi kwa niaba ya jumuiya ya wazazi yenye dhamana ya watoto kwa maana ya malezi na elimu kwamba tutawapa kila ushirikiano wanaoutaka, na sisi tumewapokea kama wadau muhimu sana kwenye utekelezaji wa majukumu yetu ambayo tumepewa na Chama cha Mapinduzi. Nawakaribisha na tuendelee pamoja na wadau wengine walioko tayari ili tuweze kushirikiana nao katika malezi na makuzi ya watoto, huku tukipinga udhalilishaji wa kijinsia na hasa watoto pia. Imeibuka wimbi kubwa sana la udhalilishaji wa watoto, lakini pia zimetokea mila na desturi zisizo za Kitanzania ambazo zinapokelewa na baadhi ya Watanzania wenzetu na wanazikuza kwa maana kuzipromote. Tunapinga kwa kauli kubwa kwamba jumuiya ya wazazi, walezi na jamii tupinge kabisa tabia hizi, mila na desturi hizi ambazo si za Kitanzania na si za Kiafrika.
Daima Mohamed Mkalimoto ni mkurugenzi wa mipango, sera na utafiti katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tuko hapa katika ofisi zetu, ofisi za Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, katika kuleta ujumbe wa shughuli ambayo iko mbele yetu tunayopanga kuifanya sisi kama wizara, lakini kwa kushirikiana na wenzetu taasisi ya Ndoto Ajira ambayo inakuja na kampeni kubwa kabisa, kampeni ya kitaifa ambayo inalenga kufanya mbio za marathon Zanzibar katika tarehe 23 mwezi huu wa 11 mwaka 2024. Katika kampeni hizi basi tunatarajia kufanya fundraising au kukusanya fedha ambazo zitakwenda kutumika kuweka mazingira bora zaidi kwa watoto wetu, vijana wetu, watoto wa kike na wa kiume ambao watakuwa wameathirika kwa namna moja au nyingine kutokana na udhalilishaji wa kijinsia na udhalilishaji kwa namna nyingine yoyote, kwa sababu tunasema mtoto ni mboni yangu. Kwa hivyo mtoto huyu anapaswa kulindwa kwa hali zote, iwe anapata udhalilishaji kutoka kwa watu wanaodhalilisha kingono au iwe mtoto huyu anadhalilishwa kwenye familia yake kwa kupewa adhabu na Mateso makubwa ambayo hayaendani na mtoto. Tunapaswa kuwalea watoto wetu ili tupate faida zaidi ya kujenga taifa bora zaidi huko miaka ijayo. Sisi tunaondoka, lakini tunatakiwa tuache taifa letu katika mikono salama. Tumefarajika sana kupokewa na jumuiya yetu ya wazazi, na kwa kweli tumefarajika ya kwamba wazazi ndio wazazi. Wazazi wana jukumu la ulezi. Mwenyekiti na mheshimiwa mbunge hapa wametuthibitishia hilo na wametupokea kwa mikono miwili na wamekubali mashirikiano makubwa baina yetu na wao ili kuendelea kumlinda mtoto huyu wa Kizanzibari, lakini mtoto wa Kitanzania aondokane na udhalilishaji. Tunasema sote kwa pamoja, kwa mashirikiano, inawezekana kuondosha udhalilishaji katika nchi yetu ya Tanzania. Tunatoa shukrani kubwa kwa wenzetu wa Ndoto Ajira kwa kuja kukaa na sisi na kuona kwamba tunaweza kufanya kitu kwa pamoja ambacho kitaacha athari katika jamii yetu. Tutakapoweza kuwasaidia watoto walio katika mazingira magumu ya kwamba wamefanyiwa unyanyasaji lakini hawana pa kukamata, basi tukawasaidia kuwapeleka katika vituo vya kujifunza ujasiriamali na wakaweza kufika pahala wakafanya shughuli zao wao wenyewe, wakapata nasaha ambazo zitawafanya wayaweke pembeni yale waliokumbana nayo, lakini maisha yaendelee. Basi kwetu sisi hilo ni fanikio. Lakini pale tutakapopata uwezo pia wa kuongeza miundombinu na zana za kutumia katika vituo vyetu vya nyumba salama na vituo vingine ambavyo vinaweza kuwasaidia watoto wetu hawa, basi kwetu sisi hiyo ni faraja kubwa. Kwa hiyo shughuli hii ni shughuli kubwa, ni ya kitaifa kama nilivyosema. Tunatarajia watu wengi sana kufika Zanzibar, hata kama ni 20,000 tumekadiria hivyo. Zanzibar sasa hivi inang'ara. Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi anaing'arisha Zanzibar yetu, inapendeza na ina huduma mbalimbali zitakazoweza kuwaweka wageni wetu watakaokuja katika hali ya utulivu kabisa. Kwa hivyo tuna matarajio makubwa na tukio hili ambalo litaweza kuacha alama kwa Zanzibar, lakini litaweza kuwa, manake si kwamba tunaanza tu, lakini huu ni mwanzo ambao tunataka uendelee na tuweze kuleta tija zaidi katika jamii ya Kitanzania. Mama yetu amekwenda katika forum za kimataifa na huku ametujia na ujumbe wa kizazi chenye usawa. Tunaanza kuangalia usawa huo kwa kuwaangalia watoto wetu, kuhuisha taifa letu ili liende katika hali ambayo inakubalika zaidi. Tuondokane na hii adha na kero ya kwamba kila siku kuna kunyanyaswa huku au kule kwa watoto wetu. Kwa kweli hii ni aibu, inatupasa sote tupambane kwa kadiri inavyowezekana ili tulijengee taifa letu heshima kubwa mbele ya sisi wenyewe, lakini mbele ya mataifa yenzetu ambayo yanatusikiliza, yanaweza kujifunza nini kutoka kwetu. Asante sana.